Wakati wewe unaamka kwa furaha na kuingia kwenye harakati zako za maisha, huku ukiwa na uhakika wa kupambana kwa jasho na damu ili uweze kujikwamua katika janga la umaskini, wapo watu wanaoamka bila furaha wala amani na kuanza harakati za kukimbia ili kunusuru maisha yao.
Tunakimbia juu ya mapambano ya M23 balianza katrere mpaka sai, bombe ni za mingi sana mumungini ya Sake.
Karuba njo tumekuwa na ikala ba M23 wamekuya, tumeshuka mwingine yote njo tumefika hapa Sake, wametuambia tusimame twende tukuya se hali ya Sake wanataka piga masasi sai sai.
Kimbia vita ya M23 kutoka mahali muvilima, wamekamata muji ya, wamefika karibu na muji ya Sake, njo tumekimbia.
Janga kubwa linalokabili Afrika kwa sasa ni janga la uwepo wa vita katika nchi mbalimbali zikiwemo Sudani, Kongo, Ethiopia na maandamano ya kupinga utawala wa Rais Ruto nchini Kenya. Unyanyasaji dhidi ya watoto wakati wa mizozo umefikia kiwango cha kukithiri mwaka 2023 na 24 hasa huko Kongo pamoja na Sudani. Katika ripoti ya kila mwaka ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa inaeleza kwamba migogoro ya kivita inaonyesha kuna ongezeko mkubwa wa asilimia 21 la vurugu zenye kusababisha madhara makubwa kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 18 kwa mwaka 2024. Watoto wamekuwa nyenzo ya upiganaji kwa kuwalazimisha kuhusika katika mapambano badala ya kuwatoa katika janga la vita ili wasipate madhara. Chakula na sehemu ya kujihifadhi imekuwa ni sehemu ya kitendawili kwa watoto wanaokaa maeneo yenye vita, huku wengine wakipoteza wazazi na walezi, hivyo kukosa matumaini ya kuendelea kuzipambania ndoto zao. Na huko nchini Tanzania limeibuka suala la kuwateka watoto na kuwapeleka pasipojulikana. Hili nalo linaweza kutambuliwa kama janga kubwa kwa watoto. Ninapenda kuwakumbusha tu, ni jukumu letu sote kupambania ndoto za watoto wa Afrika ili kutengeneza kesho na nguvu kazi kwa vijana. Endelea kusubscribe kwenye channel ya Sangwa TV ili uwe wa kwanza kupata makala fupi zitakazoendelea ukiwa nami Goodluck Cleophas under 20. Ukipata muda unaweza kuniita kijana mdogo. Facebook na Instagram natumia Sangwa TV. Asante na kwaherini.